Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU leo Agosti 8 mwaka huu 2022 imewapiga msasa maafisa wake katika mafunzo ya ufuatiliaji wa fedha za miradi ya maendeleo katika ukumbi wa hoteli ya Rafiki iliyopo jijini Dodoma. Akifungua mafunzo hayo, naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Bibi Neema Mwakalyelye aliwataka maafisa wa TAKUKURU kumiliki ajenda ya serikali ambayo ni ustawi wa jamii ya Watanzania kwa kuhakikisha wanafuatilia matumizi ya fedha zinazotengwa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo.
Tumiliki ajenda ya serikali ambayo ni ustawi wa wananchi. Tuimiliki, tuimiliki, tujali. Na tukiimiliki hii ajenda tutaona shida kwamba huu mtaro unaojengwa hapa, mbona naona kuna utata. Tutakuwa na hiyo hali. Sasa ukisha msumbua mkurugenzi wa halmashauri kwenye preventive measures kama hizo, atajiongeza tu kwamba bwana, hawa jamaa wa TAKUKURU badala ya kusumbua, hebu twendeni kwenye mstari. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa, na Madam Josephine tunakutarajia kwamba utatugawia ufahamu zaidi, na ndugu washiriki, mimi ninawatarajia kwamba mtamtumia vizuri Josephine kuelewa baadhi ya mambo ambayo mnayaona huko lakini hayaeleweki vizuri kwa nini yako hivyo, ili kusudi mafunzo haya yawe na matokeo. Sawa sawa, ndugu zangu, kwa sababu elimu haina maana kama haina matokeo. Haina maana kama haina matokeo. Kwa hiyo tukifanya PET ya mafunzo haya mpaka mtakapokuwa mnamaliza kesho kutwa, it will be 100%, si ndio?
Vile vile Bibi Mwakalyelye aliwataka washiriki wa mafunzo hayo kuwa chumvi katika mabadiliko ya kutoa msukumo wa elimu walioipata ili iwe tija katika maendeleo ya taifa.
Kwa hiyo hata hivyo ulivyo ofisa TAKUKURU Njombe Makete, you can create a change at Makete, at Njombe, lakini lazima uwe na dhamira. Na vikwazo vitakuwepo, hela itaibiwa, utakataliwa, nini, lakini with determination you can do it. Sisi tukawe chumvi tunaporudi kuleta mabadiliko. Tukawe chumvi, tukapambane, tukirudi na hizi concept tukawaeleze wenzetu. Kutakuwepo na a bit of resistance kwamba what's new this time, tuwaeleweshe, tutoe msukumo, tuone tunairejeshea serikali kwa ajili ya hiki ambacho serikali imepanda kwetu kutuleta Dodoma kupata haya mafunzo.
Meneja wa mradi uliofadhili mafunzo hayo wa CAS amesema taasisi yake inafanya kazi na TAKUKURU kwa mantiki kwamba ni wajibu wa kila Mtanzania na wadau kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa.
Kwa hiyo tunafanya kazi na shirika la hii taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa kwa mantiki kwamba ni wajibu wa kila Mtanzania na ni wajibu wa kila mdau kushiriki katika kupambana na rushwa. Na hii imeelezwa na viongozi wetu wakuu wa nchi kwenye nafasi mbalimbali za kwamba lazima tushirikiane kutokomeza rushwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwa nia hiyo hiyo tunaendelea nayo kufanya kazi. Basi mambo mawili niliyotumwa na kiongozi wangu wa taasisi amenituma hivi. Anaomba mtumie nafasi hii kujifunza, na nafasi hiyo hiyo uliyoipata ukahakikishe kwamba unatumika. Unatumika kwa maana ya kwamba unaenda kutumia elimu uliyoipata uitumie kuleta mabadiliko.
Naye mkurugenzi kutoka TAMISEMI amesema wao wana jukumu la kufuatilia miradi ya maendeleo mara 4 kwa mwaka, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti wanafanya mara 2 tu kwa mwaka.
Unakuta tunaenda mara moja au mara mbili kwa mwaka kulingana na upatikanaji wa fedha. Na ufuatiliaji unatakiwa uratibu na idara ya sera na mipango. Sasa unakuta kuna zile idara zenye financial, mfano labda idara ya afya au idara ya elimu. Mara nyingi unakuta wanaenda kufanya ufuatiliaji kule chini kwa sababu wana fedha tu, wanaenda kufanya ufuatiliaji kule chini bila kuwahusisha idara ya sera na mipango. Sasa nini kinachotokea? Wakati mwingine wakienda kufanya ufuatiliaji kule, zile taarifa hatuletewi. Sasa kama taasisi unashindwa kufanya maamuzi, kwanza unashindwa kujua ni nini kilichotokea kwenye ni nini kilichopatikana kwenye hizo fuatiliaji, lakini pia na kuchukua maamuzi kama taasisi. Kwa kwenye ngazi ya halmashauri uratibu unafanyika na afisa mipango ndio anayeratibu ufuatiliaji, lakini kwa upande wa halmashauri sasa tunasema kwamba ufuatiliaji lazima ufanyike mara kwa mara kwa sababu kule ndio utekelezaji unapofanyika. Kwa wao wanatakiwa kufika kwenye miradi mara kwa mara. Maana ukisema kwamba ufanye ufuatiliaji mara 4, yani usubirie kwamba umetekeleza mradi mpaka labda mradi umeanza kutekelezwa mwezi wa 7, labda mpaka mwezi wa 9 mwishoni ndio uende kufanya ufuatiliaji. Utakutana kuna changamoto kwamba mradi umeshaanza kutekelezwa lakini haujafanyika vile ambavyo imekusudiwa. Na sasa hivi tunatumia force account. Fundi amejenga labda kituo cha afya, umekaa mpaka mwezi wa 9 na mradi umeanza kutekeleza labda mwezi wa 8. Unakutana labda ameshanyanyua ukuta, huenda kwenye level ya msingi hakufanya vile inavyotakiwa. Utamwambia abomoe. Akibomoa inakuwa ni hasara ya nani? Si ya halmashauri, si ndio jamani? Ndio maana tunasema kwamba ufuatiliaji unatakiwa ufanyike mara kwa mara kwenye ngazi ya halmashauri.
Mkurugenzi wa uzuiaji rushwa kutoka TAKUKURU Bi Sabina Seja amesema kuwa lengo la mafunzo haya ni kuwajengea washiriki wa mafunzo uwezo wa kuwaelimisha watumishi wa halmashauri wanaosimamia miradi ya maendeleo.
Kimsingi hawa wana majukumu ya kawaida ya kufuatilia matumizi ya rasilimali za umma katika maeneo yao, lakini tunataka wakufunzi ili kwamba waende kutoa mafunzo kwa wengine ambao ni watumishi wa halmashauri mbalimbali nchini. Kwa nini tunafanya hivyo? Miradi mingi ya maendeleo tunayoifuatilia inatekelezwa katika ngazi ya halmashauri. Na kwa kufanya hivyo tumeona TAKUKURU pekee yetu hatuwezi kwenda tunafuatilia kila mara, lakini wapo wenyewe wahusika ambao ndio wanaopokea fedha, wanaotoa miongozo, wanaofuatilia kila siku hatua kwa hatua na watekelezaji husika katika maeneo yao ambao ni watumishi wa halmashauri katika usimamizi, wanaohusika na usimamizi wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Sasa tukaona kuna umuhimu kuwa na wakufunzi wachache ili waende kuwafundisha watumishi wa halmashauri ambao wana jukumu hilo la kusimamia miradi ili kuweza kwa pamoja kuzuia vitendo vya rushwa na ubadhirifu kwenye miradi ili miradi hiyo iweze kuwa na manufaa kwa wananchi.
Naye mshiriki wa mafunzo hayo Bi Happiness Madege ambaye ni mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Tanganyika amesema atatumia mafunzo haya kuwaelekeza na kuwafundisha watu wote kusimamia miradi ya maendeleo.
Nikirudi katika wilaya yangu ya Tanganyika nitatumia mafunzo haya ku impact knowledge, kuwafundisha wale au kuwaelekeza, kwa sababu wale ni wataalamu wanajua, lakini kuna vitu vingine unakuta hawajui. Kwa hiyo nitatumia mafunzo haya kutoa elimu kwa watu wale ambao wanasimamia miradi ya maendeleo katika wilaya yangu ya Tanganyika, na ninaamini sana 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 mafunzo haya yataleta impact kubwa katika jamii yetu, kwa sababu sisi TAKUKURU lengo letu kubwa ni kusaidia ile miradi inayotekelezwa katika wilaya au katika eneo husika iweze kuleta tija kwa wananchi, kwa sababu pia kuna miradi mingine imekuwa ikitekelezwa inatekelezwa chini ya kiwango, lakini pia Kuna mara nyingine wale wasimamizi wa miradi au wataalamu wetu wamekuta wamejisahau. Kwa mafunzo haya yataenda kuleta chachu wao kwao, na mwisho wa siku wao tena kurudi tena upya na kutekeleza kile ambacho kinachotakiwa.
Mafunzo haya ya siku 3 kwa maafisa wakufunzi wa TAKUKURU ni ya kwanza kuwashirikisha maafisa kutoka mikoa ya Katavi, Njombe na Lindi, ambapo mpango ni kuwa na mafunzo kama haya kwa mikoa yote Tanzania bara.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.